Bwana, tukivuka kutoka Afrika na Afrika Mashariki, Rais wa Marekani Donald Trump atahudhuria kongamano la kimataifa la kiuchumi la dunia mjini Davos, Uswizi, baadaye wiki hii pamoja na viongozi wa Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi na Finland. Unaweza ukawa mkutano mwingine unaofuatiliwa sana kutokana na aina ya urushiwanaji wa maneno unaoendelea wa Trump na viongozi wa Ulaya kuhusu kisiwa cha Greenland. Wataunganishwa na wanachama wa NATO kama vile Canada, Uhispania na Ubelgiji. Kongamano hilo linakuja baada ya Trump kutishia kuziongezea ushuru baadhi ya nchi za Ulaya kufuatia mvutano uliozuka juu ya umiliki wa Greenland. Wanakutana bana.
Bwana, wanakutana tena kule Davos kutazama, na kinatajwa kwamba ni kikao ambacho sasa kitaenda kutuliza hali ya machafuko na matamko ya Trump dhidi ya viongozi wa Ulaya, kwa sababu katika wiki hizi mbili kwa kweli Trump amekuwa akitoa matamko makali zaidi. Matamko yetu itegemea kwamba labda ataenda kuyatoa dhidi ya Putin, lakini ameyatoa sasa hivi dhidi ya viongozi wenzake na washirika wenzake wa muda mrefu wa nchi za Ulaya pamoja na nchi za NATO. Na jana amezungumza, anasema kwamba yeye sasa hivi hawazi tena kuhusu tuzo ya Nobel. Anawaza sasa hawazi tena kuhusu tuzo ya Nobel wala hawazi tena kuhusu masuala ya amani. Anasema sasa hivi anawaza
Alright. Si alikuwa mpigania amani wa dunia.
alikuwa mpigania amani maarufu champion, lakini anasema baada tu ya kukosa tuzo ya Nobel sasa hivi so mambo yake, ana target yake.
Wa dunia. Alikuwa na target yake.
Kwa sasa kwa sababu mshamnyima tuzo ya Nobel. Na juzi kipindi anaenda kukutana na ule Maria Corina Machado. Maria Corina Machado unajua alichukua tuzo yake ile akampa Trump. Akasema bwana, wewe ndo unastahili kushinda hii tuzo. Kwamba wewe chukua kwa sababu umesaidia kwa sababu kumuondoa dikteta Maduro, umesaidia kujaribu kumaliza vita mbalimbali, unajaribu kuhakikisha kwamba dunia inakuwa salama zaidi. Sasa Machado kama anampraise Trump. Lakini sasa kamati ya uandalizi ya tuzo ya Nobel wamesema hii tuzo tumekupa Maria Corina Machado. Yaani wewe kumpa Trump haiondoi sisi kutambua kwamba wewe ndio mwenye tuzo yako.
Chado. Ni mambo yako. Sisi huku
Sisi Trump hatumtambui. Kwa hiyo jana Trump naye amewajibu, kwa sababu Trump ni mtu ambaye anapenda vita ya maneno.
Najipa watu wa tuzo.
Yaani Trump
Yoyote anayemtaja sehemu yoyote anamjibu tu.
anamjibu. Nimecheka juzi alikuwa anamjibu nafikiri waziri wa mambo ya nje wa kisiwa cha Greenland au Denmark nafikiri. Ambaye bwana sisi hatupo tayari kuwa chini ya Marekani. Akaulizwa na mwandishi wa habari, bwana umesikia kauli ya waziri wa mambo ya nje? Ali nani hiyo? Simjui, atapata shida sana na ajiandae. Kwa hiyo Trump amekuwa ni mtu ambaye kwa kweli anapenda vita, na kwa sababu ya historia yake. Trump alikuwa ni mtu ambaye ni tunasema ni media personality. Alikuwa anafanya kazi kwenye vyombo vya habari, alikuwa anaendesha vyombo vyake vikubwa vya habari. Kwa hiyo ni mtu ambaye historia yake ya TV na kwenye media ni mtu ambaye anajua sana kutengeneza trend. Na kwa kweli ametengeneza trend kubwa sana. Na hoja ambayo sasa hivi nimeona kwa mfano kuna mijadala mikubwa kwa mfano ya makala kubwa duniani, kwa mfano The Economics Times wanazungumza sasa hivi kwamba ni kama baada ya Trump kurudi madarakani katika awamu ya pili, hususan mwaka huu mwaka jana 2025, ni kama sasa zile matamko ya Putin yamezidiwa dhidi ya ushawishi wa Trump. Kwa sababu tunakumbuka mwaka jana mwaka juzi Trump alikuwa anaita viongozi wake kwamba nyinyi nguruwe, hamna cha kunifanya. Lakini baada ya Trump kumuondoa Maduro, Trump anaitaka Greenland, Trump kuambia bwana wewe Zelensky hakikisha tunapata madini, Trump kuja Kongo na Rwanda kwa kusaini mkataba ambao utasaidia Marekani kuchukua madini. Ni kama sasa hivi kama ukitazama Trump kama ana trend zaidi. Unaweza kuelewa kwa sababu sasa hivi ni kipindi chake cha mwisho. Amebakisha miaka miwili kuelekea mwaka 2028. Na nimeona vile vile amekuwa ameanza kuwataja, anasema successor wake. Anamtaja Marco Rubio ukitazama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, lakini anamtaja JD Vance kwamba hawa uko mbele ya safari kuna chama cha Republican wanaweza kumrithi, kwa sababu wote ukitazama ni vijana. Kwa mfano JD Vance ana miaka 40 kijana, Marco Rubio kumtazama naye ana miaka kama 41 naye kijana. Kwa hiyo bado amekuwa akiendelea kugonga vichwa vikubwa vya habari vya kimataifa katika siasa za Ulaya na kukutana na viongozi wa Ulaya.
Niliona pia hotuba ya kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Anaweka wazi, anamlaumu moja kwa moja Trump kwenye yale yaliyotokea kwenye maandamano. Anasema huwezi kutenganisha kati ya machafuko yaliyotokea na kusababisha vifo na Trump anahusika.